Ukisikiliza mkito wa spika, masikio yatakwambia kitu kuhusu mtoto wa Tandale. Ukisikiliza simulizi za ngumi jiwe, akili itakwambia huyu ni kijana kutoka Tanga. Waja leo, waondoka leo. Lakini kelele za mashabiki pale Lupaso ni ishara ya nguvu za miguu ya mwamba kutoka Ouagadougou. Pale Burkina Faso sio mwingine ni Aziz Stefan Ki. Kila tasnia ina mfalme wake ambaye anatisha kwelikweli. Ukiwauliza watu wa muziki watakwambia sikiliza albamu ya Foa. Ukiwauliza watu wa ngumi watakwambia nenda Tanga. Na ukiwauliza watu wa mpira watakwambia unayajua mashuti weye.
Kakambani ni Stefan Aziz Ki.
Kabla ya mwili kugeuka udongo, tunapaswa kujua kuwa Diamond Platnumz ni mfalme wa Bongo Flava. Kuna mtu aliposikia CR7 anajengewa mnara pale Ureno, kwa jinsi alivyoiweka kwenye ramani ya dunia nchi yake, akashauri na sisi tumjengee Simba, mzee wa Komasava. Mwakinyo ni mfalme wa ngumi na Aziz Ki ni mfalme wa nyavu. Daima wafalme wanaimbwa kwenye midomo ya watu, iwe kwa ubaya, iwe kwa uzuri. Hakuna mtu anayeweza kuwajibika na shida zako, lakini angalau mtu mmoja anaweza kuwajibika na raha zako, kwa sababu kwenye raha maisha yanaweza kueleweka kwa mapana sana. Sina shaka kuna kundi kubwa la watu haliishi maisha kwenye kiwango cha mwisho kwa sababu limeshindwa kuchagua kimoja kati ya vile alivyochagua Diamond Platnumz na alichokichagua Aziz Ki na Mwakinyo. Najua utateseka, lakini usiniulize mimi kwa nini. Mwandishi wa makala hii naitwa MC Mwaka.